Nipende kukushukuru sana mtazamaji wetu wa Manara TV moja kwa moja kutoka maeneo ya Ilala. Tumekuja kuvamia hapa chimbo jipya kabisa ambapo tumeweza kukuta waungwana safi wakipata kahawa na kupiga stori mbili tatu kuhusiana na soka, especially kwa upande wa mpira wetu wa miguu hapa Tanzania. Nipo na GB 64, tunaenda kuchambua mambo mengi sana yanayohusiana na klabu ya Simba Sports Club Mnyama. Nikukumbushe tu ni robo fainali kwa mara nyingine tena kwa Mnyama Simba dhidi ya Al Ahly kwa mara ya kwanza katika klabu bingwa baada ya muda mrefu sana kupita. Ana nini hasa kutuambia GB 64? Mambo vipi?
Bwana, tunashukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, buheri wa afya.
Chungu cha ngapi leo
Kwa mimi kwangu hichi ni chungu cha 12.
kwa wewe na kwa Tanzania kwa ujumla?
Watanzania nadhani kwenye 13 14 hivi. Mimi niliacha kimoja.
E bwana, kwenye mfungo kama hivi watu kujumuika kupiga stori mbili tatu hususan zinazohusiana na mpira wa miguu haziathiri chochote kwenye upande wa dini?
Haziathiri chochote. Yaani kikubwa ni kutokutoa tu matamshi ya ajabu ajabu ambayo yanaweza kumghadhibisha Allah. Lakini hakuna kitu kama hicho.
Na tumesaliwa na siku chache, takriban wiki moja hivi na siku kadhaa kabla ya mchezo wa kwanza wa robo fainali wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, mchezo unaoenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 3 usiku. Sofa kwa aina ya kikosi cha Simba, tupe tathmini yako fupi kuelekea katika mchezo huu.
Kimchezo kwanza mechi itakuwa ngumu. Mechi ya mtoano siku zote inakuwaga ni mtoano. Mechi ya robo finali ni robo finali. Kila mtu anahitaji kutengeneza ufalme. Na kwa kawaida sawa, timu zinapotoka kwenye makundi huwa zinatoka kitofauti, na zinapoingia kwenye mechi za robo finali huwa zinakuwa tofauti, kwa sababu game approaching ya makundi inakuwa ni kama ligi, lakini unavyokwenda kwenye mechi ya mtoano approach yake inakuwa tofauti, na ndio maana unakuta vilabu vingi huwa vinafanya nini, huwa vinabadilika. Unaweza ukakuta huku kaingia kwa hali zohofu, yani kaingia zofli hali, lakini mwisho wa siku akienda kule anabadilika. For example, muangalie Ivory Coast katika AFCON. Aliingia kama best loser, lakini mwisho wa siku watu mimi niliwaambia, mtu anaingiaga kama best loser huwa mara nyingi anaingia kwa utata utata, huwa mara nyingi ndio anafanya nini, ndio anakwenda kulibeba ile kombe, na kweli Ivory Coast akapita nalo lile kombe. Yani kuanzia pale sawa, akafanya vizuri mpaka mwisho wa mashindano, kuanzia 16 bora, robo finali, nusu finali mpaka nini, finali. Kwa sababu mechi za mtoano ni tofauti na mechi za makundi. Mechi za makundi watu wanacheza katika format ya ligi, lakini kwenye mtoano hapa sasa ndio huwa mara nyingi zinaangaliwa mbinu za mwalimu. Hapa vinacheza ni vitu vitatu. Sawa, hapahitaji talent, hapahitaji uwezo wa mchezaji kwamba mchezaji ana uwezo wa kupiga chenga ngapi, asije anapiga na visigino, hakuna. Yaani hapa ni vitu vitatu: commitment, space and what and time. Yaani vitu vitatu ndio vinavyoenda kucheza mechi za mtoano. Kwamba unapozungumzia time, timu inakaba saa ngapi, timu ina hold saa ngapi, na timu ina defense saa ngapi. Umeelewa? Unapozungumzia swala la space, wachezaji wanazitafutaje nafasi, wanazuiaje nafasi nyuma, na vile vile wanazitengenezaje nafasi na wanazitumiaje nafasi. Kwa hiyo hapa unakuta ukipata nafasi tatu unatakiwa utumie mbili au utumie zote tatu. Sio unapata nafasi 9 alafu unatumia moja kama striker wetu Mzize. Umeelewa? Unakuta mechi na Azam ile amepata nafasi 4 lakini ametumia nafasi moja.
Kwa nini Mzize?
Ndo mechi ya karibu ambayo ndo mtu ambaye anapata nafasi nyingi.
Ndio kumbukumbu yako ipo hapo.
Ndo kumbukumbu yangu iko hapo. Simtani lazima umchagize. Kwa hiyo unakuta anapata nafasi nyingi lakini matumizi ya nafasi inakuwa ni aghalabu kwake. Ukija striker mwingine kwa mfano kama huyu Fred na vile vile anapata nafasi tatu, unakuta atumii zote au anatumia nafasi moja. Hapa ndo unakuja kupata matumizi ya nini? Ya nafasi. Ukija kwenye commitment ni swala la wachezaji kujituma na kujitoa. Umeelewa? Yaani pale sasa ndo unapata tofauti ya mchezaji mwenye talent na mchezaji wa mazoezi. Hapa mara nyingi ndo anapatikana mchezaji ambaye mwenye kalba ya kucheza mpira ule wa katikati, yuko vizuri fiziki na anafuata maelekezo ya mwalimu, kwamba mwalimu amempa maelekezo ya aina gani aende akaya-apply na ayatumie ili kuweza kuifanya nini, kusababisha timu yake ipate matokeo. Kwa hiyo kupitia hivi vitu vitatu ndipo unapokuta timu ndogo inaifunga timu kubwa. Ukija kwenye nature sasa, nature ya mechi. Nature ya mechi ya Simba na National. National hata umwamshe leo, umwambie bwana umwekee timu tano hapa, chagua kati ya hawa, ndani yake yupo Simba.
National hawezi kumchagua Simba pale acheze naye. Yuko tayari amchague experience, hata umweke wa idadi mle ndani, umweke hata nani yule Atletico di Rwanda. Timu ambazo yeye ataziogopa ni mbili kama zitakuwepo humo ndani, ni Mamelodi Sundowns na Simba Sports Club. Ndio watu ambao wanamsumbua nani? National.
Kwa nini amuogope Simba?
Lakini especially anamwogopa Simba kutokana na nature ya mechi zao. Mpaka sasa hivi hakuna mbabe kati ya Simba na National. National na Simba wamekutana mara 8, National kashinda 3 nyumbani kwake, Simba ameshinda 3 nyumbani kwake. National kaja kutoa sare Dar es Salaam, Simba ameenda kutoa sare wapi? Cairo.
Lakini watu wengi wanasema kwamba Al Ahly inapofika kwenye hatua hii ya mtoano anabadilika sana.
Umeelewa?
Haileti hofu pengine kwa klabu ya Simba?
Mimi naangalia the way kwa sababu sio shakutana na Simba kwenye mechi za mtoano. 1986 walikutana na Simba. Sawa eh? Walipokutana na Simba kwenye mechi za mtoano, alikuja hapa Dar es Salaam, mechi kachezekia Kirumba. Tukamfunga 2-1. Yeye akaenda akatufunga 2-0 nyumbani kwake. Na kipindi kile ndo mambo ya Kiarabu yale yameshamili. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi Motsepe yale mambo yote amefanya nini? Ameondoa. Kwa hiyo akatutoa kwa aggregate ya goli 1. Sisi tuna pointi 3, goli 3, yeye ana pointi 3, goli ngapi? Goli 4. Kwa hiyo ndo akatutoa kwa goli hili goli 1. Wakaja wakakutana tena na Simba kwenye mtoano kwenye African Football League. Sawa, Simba hapa akatoa sare ya 2-2 na wao tukaenda tukatoa sare ya 1-1 nyumbani kwao. Kwa hiyo Simba akapata pointi 2 goli 3, National akapata pointi 2 goli 3. Kwa hiyo kanuni ndio ilofanya nini iliamua. Sasa wewe mtu kama huyu unaweza ukarahisisha ukasema eti kwamba National atamtoa Simba. Ina maana hao wanapapatuana, umeelewa? Ukija kwenye mechi za makundi tumecheza mechi 4, sawa, 2-4, sawa. Msimu wa kwanza tuko underdog, umeelewa? Simba kule akawa amefanya nini? Amefungwa goli 5. Akaja hapa Simba akashinda goli 1-0. Umeelewa? Msimu uliofuata 21 22 Simba akashinda 1-0 hapa na National akashinda 1-0 kule kwake. Kwa hiyo unaona tayari ile strength ya Simba sasa inaanza kuonekana kutoka kwa National. Kutoka kwenye underdog anafungwa goli 5, kapunguza mpaka sasa hivi imefikia sasa anaenda Cairo anapata sare.
Lakini GB, tusalie hapo hapo. Kuna watu wanasema kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa Simba anayecheza ligi yetu ya NBC na Simba wa klabu bingwa. Viwango vinakuwa tofauti sana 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 anapocheza hapa na anapocheza katika mashindano makubwa kama hayo. Kwa nini ile strength yao haisimami moja kwa moja katika ligi zote mbili?
Yaani Simba, yani kwanza lazima ujue asili ya mnyama Simba. Umeelewa eh? Na hii sio Simba, ni vilabu vyote ambavyo vinaitwa Simba duniani. Umeelewa eh? Unapoambia Simba wa Teranga, si Simba wa Jangwani, umeelewa? Waangalie Simba wa Atlas wale. Timu zote zinazoitwa Simba asili yake ndio iko hiyo. Asili ya mnyama Simba kibaiolojia. Simba huwa mara nyingi huwa anafanya mawindo yake kutokana na nini? Yaani kutokana na stage ya ile hatari anaenda kukutana nayo. Umeelewa eh? Kwa mfano kama kucha za Simba kibaiolojia huwa zina stage katika kutoka. Hazitoki tu pupu zikatoka zote. Huwa zinatoka nusu. Umeelewa? Au zinatoka zote. Zinatoka kwa stage. Kwa hiyo hii ina depend sasa kwamba huyu mnyama anaenda kukutana na hatari ya aina gani. Kwa mfano Simba anapoenda kufanya mawindo ya swala, Simba hata siku moja hawezi akatoa kucha zote, anatoa kucha nusu, akili kidogo, nguvu kidogo, anamjeruhi swala, anawachia watoto wanakula shombo. Lakini Simba anapokutana na nyati, ndio sasa bala lake unaliona zito, kucha zinatoka zote, nguvu zote, akili zote, ndo anamjeruhi nani sasa? Anamjeruhi nyati. Kwa hiyo sisi tunapocheza ligi yenu hii ya ndani hapa, hivi vitimu ni viswala vidogo vidogo. Sometimes viswala vinaweza vikamjeruhi Simba. Umeelewa? Swala yule na mapembe yake. Simba anaingia kwenye timing huwa anafanya nini?
Kama alichofanya Mbangula.
Anajeruhi. Ndio inatokea sasa swala sometimes anamjeruhi nani? Anamjeruhi Simba. Lakini Simba anapokuwa kwenye mawindo ya nyati, waga anaga nani masiala. Ndio hii klabu bingwa sasa. Ndio hawa watu wakubwa tunaenda kukutana nao. Kina National, kina Wydad Casablanca au kina Mamelodi. Pale tunaenda kukutana sasa na nani? Na majiant wale manyati. Kwa hiyo pale Simba kucha zinatoka zote, akili zote.
Sasa GB,
Ndio maana unamwona ana mipira miwili. Akija kwenye ligi ana mpira wake, akienda kwenye klabu bingwa ana mpira wake. Mpira wa klabu bingwa unakuwa ni mkubwa kwa sababu ya asili ya timu ya Simba. Ndio maana wazee wetu wakaitoa kwenye Sunderland wakaipeleka kwenye Simba.
Hapo hapo unaposemea tunaelekea katika mchezo mkubwa sana ambao Afrika na dunia kwa ujumla wako tayari kutazama mchezo huo. Una imani kubwa sana na Pa Omari Jobe, Fredi Saido pamoja na Chama, kuna namna anaweza kuivusha Simba kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupita kuelekea nusu finali?
Unajua mimi wasiwasi na kwa sina kwa sababu gani? Naangalia kwanza historical background ya Simba yenyewe, kwa sababu msimu huu tushakutana na namba 1 na namba 2. Si umeelewa? Yaani mchezaji ambaye atakuwa mgeni katika mechi hii Ijumaa, sawa, inawezekana kwa Fred peke yake au pa Omar Jobe atakayeanza pale, lakini waliobakia wote tushakutana na huu National. Tumekutana naye katika African Football League juzi tu hapo. Hakuna hata miezi miwili mitatu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoangalia nature, sawa, ya Simba wenyewe inapokutana nao wakubwa. Kwa sababu msimu huu tushakutana na timu namba 1 ambaye ndo nani? National katika African Football League hapa 2-2. Umeelewa? National anatangulia goli, Simba anakuja kusawazisha goli kupitia nani? Saido anaitia ndani, Jean Baleke anafanya nini? Anaikuza, Chama anatoa assist, Kibu Denis anafanya anafunga. Umeelewa? Tunakuja baadaye Saido anapiga kona, nani? Kanuti anafanya anatia goli la pili. Simba anatangulia. National ndo anakuja nyuma anaitafuta sare na Simba. Umeona sasa balaa hilo? Yaani National timu namba 1 barani Afrika.
Inatafuta sare
Mwakilishi wetu kwenye kombe la klabu bingwa ya dunia anakuja anaitafuta sare na Simba.
klabu bingwa la dunia.
Yeye ndo anatokea nyuma anakuja anasawazisha. 2-2 alafu anashangilia. Umeelewa? Kalaba yule. Tunatoka hapo tunaenda Cairo. Wengi walisema kwamba Simba katoa sare hapa. Umeelewa? Simba anaenda kufanya nini? Anaenda kuchakazwa kule. Goli nyingi. Simba anakwenda kule. Anafika kule, Simba hii tunaambiwa haina kiuno, sio haina muunganiko, Simba mbovu. Simba anaenda ndani ya Cairo. Simba anaingia kwenye kitabu, anaingia kwenye rekodi ya timu 4 ambazo zilishawahi kupata sare tangu National Al Ahly aanze kucheza klabu bingwa misimu 16 sasa. Ni timu 4 tu zilizopata sare ndani ya Egypt.
Timu gani waweke wazi watazamaji
Timu ya kwanza ni AS Vita. Sawa, msimu wa 21-22, sare ya 2-2, mechi imechezwa Alexandria. Tarehe 13 ilikuwa mwezi wa pili. Umeelewa? Timu ya pili iliyopata sare pale ni Mamelodi Sundowns. Msimu wa 22-23, msimu wa mwaka jana, sare ya 2-2 ndani ya nini ya Cairo Stadium. Timu ya tatu ni Simba Sports Club katika African Football League, sare ya 1-1. Timu ya nne ni Belouizdad ndio alopata sare ya 0-0. Na katika timu hizi nne hizi aliyetangulia kupata goli, yani National anarudi nyuma, anakuja kuitafuta yeye sare ni Simba Sports Club.
kwamba kuna utofauti mkubwa
Umeelewa hapo? Huyo ni Simba huyo. Kwa hiyo mimi nishacheza na timu namba 1 tayari. Sare 2-2, sare 1-1. National point 2, goli 3. Simba point 2, goli 3. Kanuni inaamua Simba umeruhusu magoli mengi nyumbani kwako, Simba kaa nje, National songa mbele. Umeona hiyo timu namba 1 barani Afrika. Na ball position tumeongoza hapa na tumeongoza na kule kwao. Umeelewa? Tunatoka hapo tunakutana na Wydad kwenye makundi. Umeelewa? Wydad Casablanca. Wydad ambaye sawa anashika timu namba 2 na ni mwana finali wa klabu bingwa na ni mwana finali wa African Football League. Katoka kwenye African Football League kucheza finali na Mamelodi. Anashinda 2-1 nyumbani kwake, anakwenda South Africa anapigwa 2-0. Mamelodi anachukua kombe, anashika nafasi ya pili. Leo huyu unaambua ni mbovu kwa sababu gani? Amepigwa 2-0 na Simba taifa. Unaona balaa hii? Yaani mtu ameshuka kiwango ndani ya wiki 3. Maana African Football League baada ya kuisha wiki 2 tunaingia kwenye makundi. Unaambua huyu mtu kashashuka kiwango. Wachezaji ni wale wale waliocheza finali ya African Football League. Sema kwa sababu wamekutana na mnyama. Mnyama amemjeruhi, mnyama anaenda ndani ya nini? Ndani ya Marrakesh. Sawa, anafungwa goli 1-0, tena goli lenye la refa. Dakika 90 zimeisha, 3 zimeongezwa za post official, muda ushaisha, refa kaongeza za 3 za kwake.
dakika za jioni
Dakika 94 inapatikana faulo. Umeelewa? Mohamed Hussein anasababisha faulo. Inatiwa ndani dakika 95 Simba ndo anafungwa. Mpira ulikuwa ushaisha. Kwa hiyo Simba hii ilikuwa ishapata clean sheet 3. Yaani mechi za ugenini zote. Kwa mara ya kwanza Simba hii. Yaani mimi ukiniambia Simba ipi bora katika misimu yote hii mitano hii, Simba hii ni bora kuliko Simba zote zile.
kwenye klabu bingwa,
Wewe unalifahamu hiyo?
sio ile iliongoza kundi mbele ya Al Ahly.
Ah we. Kwanza Simba hii mpaka kwenye makundi mpaka tunaingia robo finali tumeruhusu goli hizi. Umeelewa? Simba hii katika mechi 6 za makundi imetoa clean sheet 4. Simba hii katika makundi ndio timu iliongoza kwa magoli mengi miongoni mwa timu 8 zile zilizoingia robo finali. Ina goli 7 Simba hii. Umeelewa? 7 maana yake nazungumzia GD, goal difference. Yaani 9 toa 2 tulizoruhusu. Umeelewa? Kwa hiyo imeruhusu magoli machache, imefunga magoli mengi, Ina clean sheet nyingi, imeenda ugenini. Imeenda kuletea clean sheet mbili ugenini bila bila. Clean sheet na Jwaneng Galaxy kwao bila bila, clean sheet na ASEC Mimosas bila bila.
Ibi turudi moja kwa moja katika uwanja wa Mkapa. Tumeona viingilio vimewekwa wazi. Watani wameweka bure katika mzunguko, lakini mnyama Simba kiingilio kipo pale. Ni wao wamefanya uzalendo na nyinyi mnaamini kwamba mnapoweka kiingilio bado mashabiki wataitika, ama kuna utofauti gani ambao umejifikia?
Yaani ni hivi, sisi kwanza utambue sisi ni mashabiki bora. Ushabiki bora huwezi ukapewa kama unaenda mpirani bure. Sawa eh? Kwa sababu katika African Football League, if you remember, Mamelodi waliingiza mechi zao zote bure. Wao walikuwa wanajaa uwanjani kuliko sisi. Lakini bado sisi tukapewa, tumecheza mechi hii, tukapewa nini? Ushabiki bora. Huwezi wewe ukaweka kiingilio bure.
Finali.
Umeelewa? Yaani mechi ya robo finali afu mechi kubwa. Umeelewa? Unacheza na Mamelodi Sundowns.
Sasa ili kuwasaidia mashabiki
Uwasaidie nini?
uzalendo,
Utajulikana vipi sasa kama wewe unakipenda hichi kitu? Hivi shehe, hata wewe sasa hivi wewe mwanamke upewe bwana bure wewe hapo wewe bila mali aina yoyote. Hata wewe mwanamke hata kama ndio unataka upewe kwa urahisi unaambiwa lete msafu. Ingawa msafu mimi ninachojua una thamani kubwa kuliko hata milioni. Sasa wewe bure shekhe, wewe uogope. Unaipenda kweli klabu yako? Na hii bure hii, hawa watu ajabu ujue. Hii bure unaweza ukashangaa uwanjani wapo. Kwani na Medeama hakupelekwa bure? Si wameingizwa bure. Si mashabiki wa Simba tuingizwi shekhe. Si hatuingizwi bure. Si tunakwenda wenyewe na hela.
Mmeridhika na kiwango ambacho mmewekewa?
Tumalizika. Si hata ongeka 10,000 tungejaa mule robo finali na National. Hii mechi, wewe jiulize kwa nini hii mechi ya Simba na National imekuwa mechi? Kwa nini mechi imekuwa moja? Yaani zingine sizipo, zitakuwa zichezwe labda mechi mbili. Kwa nini inachezwa moja tu? Alafu rais wa FIFA anakuja. Wewe jiulize, alishawahi kuja robo finali yoyote ya CAF? Kwa mara ya kwanza rais wa FIFA. Nani? Mwanangu Simba anacheza. Huyu mtoto wa FIFA sasa, sio mtoto wa CAF tena. Simba ni mtoto wa FIFA, anatakiwa aende kwenye kombe la dunia 2025 ndani ya Marekani otaa.
Bwana.
Wewe unafanya mchezo wewe.
Kwamba nafasi iko wazi kabisa.
Na basi iko wazi, sisi tunaenda finali, National yana chake. Rais wa FIFA anakuja, anaomba yeye mwaliko, sio tumuombe sisi. Yeye ndo anampigia try again. Na kuja, anakuja hii. Kuja kuangalia robo, na ndio maana mechi imekuwa hii. Mechi moja. Umeelewa? Sasa wewe jiulize kwa nini why mechi ni moja? Alafu mechi ya Simba na nani? Mechi za kwanza si zitakuwa zichezwe mbili na mechi za pili zitakuwa zichezwe mbili kutokana na QF1, QF2, QF3, QF what? QF4. Umeelewa? Kwa nini sasa inachezwa QF2? Imeachwa QF1. Unaambiwa the only one is only match Simba and
Al Ahly.
Al Ahly. Ndio mechi ya ufunguzi wa robo finali. Kwa hiyo hata kombe la dunia huko mnyama anaenda kuifungua ndani ya Amerika.
Lakini hapo hapo GB, tuweke kitu kimoja wazi. Mchezo ni mmoja tu wanaposema, ambao utachezwa siku ya Ijumaa. Hii ni tofauti. Mchezo huu unaenda kupigwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani majira ya saa 3.
Tatu.
Kufunga kwa wachezaji haitowaathiri kupunguza kitu ama kuongeza kitu katika mchezo.
Kufunga kwanza, mimi ninapofahamu mtu anapofunga swamu na swiu, si ndio? Mtu anapofunga huwa anapata afya. Mtu akifunga apunguzi, anaongeza. Mimi naamini kabisa tena ndio inaweza ikawa baraka kubwa sawa katika mechi hii kuliko wale watu wasiofanya nini, wasiofunga. Mimi siamini kwamba swaumu inaweza ikaja ikapunguza kitu chochote kwenye mechi hii.
Lakini mnacheza saa 3.
Saa 3 usiku no problem. Sisi ile level ya kuanika watu juani ishapita.
Mmeridhika
Umeelewa? Yaani sasa hivi watu wanatakiwa tufikirie sisi kutuweka juani. Yaani kwamba umepangiwa na Simba sasa. Wewe ndio ufikirie Simba nimchezeshe saa ngapi ili nimfunge. Sisi tena tukae tunamfikiria nani hivi tumchezeshe saa ngapi? Sisi we have already make a standard to compete with any giant within this world, Africa. Alafu sasa Afrika Simba ni nafasi ya pili sasa hivi.
kwenye nini?
Afrika kwa ubora.
Kwa ubora. Kwa hapa anaanza Mamelodi au Al Ahly?
Anaanza Mamelodi anakuja Simba.
Alafu nani?
Kwani hao Afrika? Sio Afrika.
Kwa hapo kwenye ubora watani zenu wanashika nafasi ngapi?
Waarabu eh.
Watani zenu wanashika nafasi ngapi?
Watani zetu pale toka kwenye nafasi ya 16 ondoa watu wanne wa juu.
Mshushe naye Yanga kidogo. Anaweza kwenye nafasi ya 12.
Kwa ubora.
Mimi si hesabu kama Afrika. Ufalme wao umeisha. Na ukitaka kujua ufalme wa Kiarabu umeisha, umeelewa? Angalia kwenye AFCON. Waliingia robo finali, sio wamesha 16 bora. Na klabu bingwa nusu finali aingia hata mmoja. Kwa sababu lile jumba lile mimi robo mwenzio yani
Kwa Waarabu sasa hivi amebaki Al Ahly, kabaki Esperance.
Ndio hao nasema National kashatoka tayari. National katoka. Huyu experience huyu. Sasa huku labda wewe mwenyewe tu huyu Mazembe na yule anacheza na Petro Atletico.
Mazembe. Anacheza na Petro.
Petro di Luanda labda acheze mwenyewe, lakini si huyu hayumo. Umeelewa? Si lazima tuingie nusu. Kwa sababu gani? Mule kwenye nusu si watu wanne ndio wanaokaa mule ndani varandani. Sababu mimi klabu bingwa naichukulia ni kafiri kubwa. Umeelewa? Lenye fence hizi mbili.
Tupo utabiri wako wa timu nne ambazo zinaenda nusu finali.
Fence Nusu finali hapa anaenda Simba. Kwanza anaanza na finali, alafu ndo tutakuja kwenye nusu. Finali anacheza Mamelodi na Simba.
Isikie hiyo utabiri kutoka kwa GB 64
Finali anacheza Mamelodi na Simba. Pale engineer alibugi kidogo. Finali ni Mamelodi na nani? Na Simba.
na Simba.
Nusu finali, umeelewa eh? Atakuwepo Mamelodi, atakuwepo Simba. Umeelewa bwana, atakuwepo Petro Atletico, atakuwepo na TP Anglabedi Mazembe.
Kwa hapo umemtoa ASEC Mimosas, umemtoa Esperance, umemtoa Yanga na Al Ahly.
Waarabu wote wamo na huyu mmoja huyu bado mdogo. Kwanza malengo yake yeye anasema kashamaliza. Rais wao kashawatoa, kwani ni mimi? Sio mimi.
So
Rais wao kawatoa, akasema finali anacheza nini?
Mamelodi na Al Ahly.
Mamelodi na nani? Na National na Al Ahly.
Al Ahly.
Kwa hiyo sasa wewe kama wenyewe malengo yao washamaliza na rais kashazungumza. Na kauli ya rais siku zote, kauli ya rais ni sheria.
Haipigwi.
Sasa kama kuna mwana Yanga yoyote akipinga hii, maana yake huyu sio mwana Yanga. Sasa hivi Mama Samia akisema atamke neno lolote ni sheria kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo rais wa Yanga akizungumza kitu kwa mujibu wa katiba ya Yanga, maana yake ni sheria. Kwa hiyo fainali yeye alichozungumza, maana yake ile ule msemo aliozungumza, maana yake ameshamtoa Yanga, kwa sababu Yanga si ndio anakutana na Mamelodi na yeye kashaitaja Mamelodi. Sisi sasa chama upinzani huku ndo tunapinga National hapa haendi, tunaenda nani sisi? Kwa nini haendi? Kwenye kile chumba kile sebleni pale pale kuna viti vinne ambapo mwaka jana alikaa National, alikaa Mamelodi, alikaa Experience, akakaa na nani? Umeelewa? Walikaa watu wanne na Wydad Casablanca. Sisi Wydad tushamtoa. Kiti chetu kiko wazi. Sasa kile kiti akakae nani?
Na kiti cha Al Ahly kipo
Na kiti cha Al na tukimtoa na National maana yake mle ndani tunakuwa na viti viwili.
empty.
Tutamchukua mdogo wetu mmoja tunayemtaka, tunamwambia njoo kae hapa. Yaani si shughuli yetu. Yaani wewe yaani si kama Wanyamwezi. Mnyamwezi na Mzalamu wanapokuwa pamoja, kazi ngumu wewe mpe Mnyamwezi. Mzalamu wewe kazi yake umulomo. Umeelewa? Kwa hiyo kazi ngumu zote atupe sisi. Sisi kwanza tuna historia na mabingwa watetezi. 1996 Santos anatoka kuchukua klabu bingwa tunapeleka nje. 2003 Zamalek ya Misri bora. Zamalek bora, sio National hii ambayo haijawahi kucheza hata fainali ya klabu bingwa wa dunia. Wanaishia mshindi wa tatu nusu fainali. Zamalek anatoka kucheza fainali na Juventus, Juventus ya moto ina Zidane, ina Gattuso, ina Buffon, ina kina Pirlo, wote wapo. Zidane yuko katikati. Zamalek ile inafungwa 2-1, inashika nafasi ya pili, inavaa medali ya dunia. Inakuja inakutanishwa na Simba. Alafu Simba yenyewe sasa golini nani? Kaseja huko. Kina Christopher Alex. Juu kule kuna Emmanuel Gabriel Batistuta. Kuna Pawasa, kuna nani? Kuna Amri Said Stam. Kuna Victor Costa. Hiyo ndo Simba inaenda. Huku kushoto kuna Ulimboka Mwakingwe, kulia kuna nani? Kulia kuna Mapunda Garincha. National hiyo anakufa 1-0.
Zamalek.
Zamalek anakufa 1-0. Zamalek ya moto. Tunakwenda kule, tunakwenda kwao anatufunga 1-0. Kaseja ndo anamwambia Pawasa, jamani turuhusu goli moja watatuua. Umeona ananipiga na mawe huko. Dakika 86 ndo tunaruhusu goli 1-1, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Kaseja anadaga penalti mbili. Mwarabu anashindwa kutamka jina la Juma Kaseja. Anasema Juma K Juma. Simba anaingia makundi. Huyu bingwa mtetezi alikuwa kachukua mara 5, ndo alikuwa bingwa wa kihistoria. National kipindi hicho kachukua mara 2 tu. Sasa wewe sisi hapa, sisi tuna allergy na mabingwa watetezi. Yaani National ufalme wake unaisha kwenye mikono yetu. Tushamaliza ufalme wa nani wa Nkana umesha kwenye mikono ya Simba. AS Vita umesha kwenye mikono ya Simba. Haya, ukija Wydad huu ufalme ushaisha kwenye mikono ya Simba. Yaani sisi tunamaliza falme zao. Santos tushamaliza. Huyu National tunaenda kummalizia hii robo finali Ijumaa.
Kuamini kwamba Hizo ni ndondo za GB 64 kuelekea katika mchezo wa robo finali ambao unasubiriwa kwa hamu sana. Tugusie kidogo upande wa Young Africans. Bado kama wana imani inawezekana kumfunga Mamelodi.
Kwanza nimalizie kwa Simba. Kwa nini Simba anaenda robo? Simba, unajua mwanafunzi siku zote unapoanza form 1 ile, mfano umechaguliwa kwenda form 1. Ukifika form 1 kuna mazila fulani unafanyiwa, wewe umesoma form 2 pale watakunyanyaseni, watakunyang'anya madaftari. Ndio Simba ule msimu wa kwanza 18 19. Tuliingia pale tukanyang'anywa madaftari nini, ndio ile tukapigwa 4 na nani na wale TP Mazembe, kwa sababu yeye mkubwa tumemkuta pale form 3 katunyanyasa nyanyasa. Tukaja tumeingia form 2 tukakutana na Kaizer Chiefs. Sawa, katupiga 4 tukampiga ngapi? 3, tofauti ni goli moja ile form 2. Tukaja form 4 form 3 tukakutana na nani? Tukakutana na huyu na form 4 tukakutana na nani? Na Orlando Pirates. 1-0 1-0, tushakuwa wajanja sasa. Umeelewa? Hakuna hapa kutishana tishana.
Mshazijua chocho
Tukaja mtihani wa form 5 tukakutana na Wydad Casablanca mwaka jana. Sawa eh? 1-0 1-0 tumeenda kwenye mchezo wa pili. Unaona sasa mwanafunzi kashazoea. Sasa huu mtihani wa form 6 tunaenda kufanya. Huu mtihani wa form 6 tunaenda kukutana na National. Na mbaya zaidi katika mtihani wa form 6 tayari ushavuja. Unaelewa kwa nini umevuja? Yaani pepe ishavuja alafu mimi ni feli. Unajua maana ya kuvuja? Nishakutana naye kwenye msimu huu kwenye African Football League 2-2 1-1. Huyu ananitoaje? Kwa hiyo naenda kufanya mtihani ambao nishaufanya.
kwamba inawezekana.
Kwa hiyo robo mimi ninakwenda, tunaenda kwa mtani, ingawa mtani pembeni hapo alikuwa hataki, lakini tunaongea uhalisia. Kizalendo.
Kizalendo.
Sasa hapa mimi naweza nikaongea mara mbili. Kuna kizalendo alafu kuna uhalisia. Sasa sijui unataka niongee upi kote.
Twende kote.
Kizalendo kama serikali ilivyotaka. Sawa eh? Kama serikali ilivyotaka, Yanga anaweza akaenda robo finali. Lakini kupitia vitu vitatu, wachezaji wamwage sana jasho, lakini wasiangalie sana talent na kutaka kuonyesha vitu vingi, udambu udambu upungue, yani watu wakimbie, watu wawe kama mchimbi. Umeelewa? Wakimbie, nguvu nyingi, ndo Mamelodi utafanya nini? Utawaweza. Sawa eh? Na sisi tunaweza tukasupport somehow, ingawa inauma. Lakini ukija kwenye uhalisia, kwanza Mamelodi amekutana, yani mtu wa kwanza, yani ukipanga zile timu 8, Mamelodi ndo namba 1 anaongoza na pointi 13. Alafu mtu wa mwisho da Young Africans. Kwa hiyo Mamelodi amejichagulia kibonde. Yaani mtu wa kwanza anacheza na mtu wa mwisho. Sasa wewe mwenyewe utapata picha kwamba nani atafanya nini, atapita. Sijui umeelewa? Yaani ukizipanga zile timu 8 zilizofuzu, Yanga ndio timu ambayo kwanza ndio imefungwa magoli mengi, goli 6. Umeelewa? Yanga ndio timu yenye pointi chache. Umeelewa? Yanga ndio timu yenye pointi chache, ina pointi 8 tofauti na wenzie. Umeelewa? Kwa hiyo Mamelodi ndio wa kwanza ana pointi 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo mtu wa kwanza amekuja kumchukua mtu wa mwisho. Kwa hiyo wewe hapo utapata nini? Utapata picha. Ukija nature ya vikosi, gharama za Mamelodi Sundowns ziko juu. Wale wana bilioni ya sasa hivi 94. Walikuwa na 87, wameongeza mtu 7, kwa hiyo jumla 94 kikosi chao. Ambapo ukichukua kikosi cha Yanga kinaingia takriban mara 10 na kitu kwenye kutokana na gharama za kikosi cha nani. Kwa hiyo quality ya wachezaji wa Mamelodi iko juu kuliko nini? Alafu pili, Yanga anaenda kucheza na timu ya taifa ya Bafana Bafana.
Lakini wachezaji wao wamejivunja na imewekwa wazi kwamba ni majeruhi.
Nani?
Wachezaji wa Mamelodi.
Hey, hawataki kwenda timu ya taifa. Sasa ndio ujue hapo. Kwa nini huyu Mokwena huyu akataa wachezaji wake wasiende kufanya nini? Kujiunga na nini? Na timu ya taifa. Ina maana kuna program maalum. Umeelewa hapo? Ambayo anaiendesha ndani ya hizi siku 10 ili aweze kuikabili nini? Kuikabili Yanga. Kwa hiyo hata yeye hakuidharau nini Yanga. Sasa ogopa sana mwalimu ambaye ana dharau. Yaani kikosi chake ni kikubwa, yeye ndio bingwa wa African Football League, yeye ni mwana nusu finali takribani misimu 6. Lakini bado still anafanya nini? Amdharau, yani anataka kae na wachezaji wake atengeneze program za kufanya nini? Za kuichezea, za kucheza na Yanga. Kwa hiyo hapa mimi ndio shaka langu ninalopata. Alafu kingine, hawa ni watu ambao falsafa zao za mpira kama zinataka kufanana, ni watu wa kupishana. Sasa je, nani atapata na atatengeneza nafasi nyingi na nani atatumia nafasi nyingi? Ndio tatizo linakuja hapo. Na unapocheza na Mamelodi Sundowns lazima ujue kuzuia. Lazima ujue kufanya nini? Tofauti na National. National akija yeye anakaa nyuma. Unamtafuta wewe.
Yeye akija anakuja kwa target, lakini Mamelodi akija anafungua busu. Mfano mzuri nakupa mfano wa robo finali ya mwaka jana. Robo finali ya mwaka jana amekutanishwa na Belouizdad, huyu alokutana na Yanga. Belouizdad nyumbani kwake Algeria kachezea chuma 4. Umeelewa? Nyumbani kachezea chuma ngapi? Chuma 4.
Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa tukisalia kupiga stori mbili tatu na wadau wa michezo Simba pamoja na Yanga. Mwanzo tukiwa na GB 64 kuzungumzia masuala mengi sana ya mpira, lakini sasa hivi tupo na shabiki hapa wa Yanga, naye anataka kupiga ama kujibu mapigo baada ya kusikia zile tambo zilizoongelewa na GB 64. Maneno ni mengi sana kwamba wana Yanga mnaingia bure, hamna kiingilio cha kutosha. Unajisikiaje baada ya kusikia timu yako imetangaza nafasi kwa mashabiki wa Young Africans kuingia uwanjani bure kwa ajili ya kutazama mchezo wa robo finali dhidi ya Mamelodi?
Asante mwandishi, kwa majina yangu naitwa Ezra Kiusa, maarufu hapa kijiweni Masai. Pia ni katibu wa Yanga tawi la Karume Sokoni. Kwa hiyo kwanza wana Yanga wenzangu, kwanza niwaombe tuweni doze doze. Hii Kiswahili tunakitumia sana cha Kongo kwamba tuwe na subira. Unajua madunduka ambayo ni Simba lazima wapande kwamba wajione wao wakubwa. Lakini sisi sio tu kwamba tumezoea mwaka robo. Sisi ni wana finali. Nasema hivi, viongozi wetu ni watu wenye weledi, wameona wana Yanga wanapenda mpira. Kilichotolewa bure ni mzunguko ule wa mapiga kelele, mzunguko wa 5,000 umetolewa bure, lakini VIP 30,000 laki ni hela. Kwa hiyo wana Yanga wale ambao wanataka kulipia waende. Sisi hapa tumewaita ili watu wote waje, wa Simba, wa nani wanataka kuingia, wale ambao wana vipato waingie bure mzunguko. Ndio hiyo imetolewa na msemaji wetu Ally Kamwe kwamba jamani, kwenye mzunguko njoeni bure, tumetoa bure kufanya kwamba tuonyeshe kwamba ule uzalendo ambao Simba walichukua wakapewa tunzo wa mashabiki bora. Maana yake bila Simba hamna Yanga, bila Yanga hamna Simba. Na sisi tunaonesha kwamba wajae, waje wale ambao wana uwezo wao wenye nani, maana hii timu inaitwa timu ya wananchi. Na timu ya wananchi kwanza ina uzalendo kwanza. Kwa hiyo ule uzalendo wa wananchi ndio ile ukaambiwa mzunguko bure. Huku kwingine ambapo watu wana uwezo wao watalipa. Kwa hiyo hamna bure. Kuna kiingilio. Hiyo naomba nifute.
Tupe mtazamo wako kuelekea katika mechi hiyo dhidi ya
Bana, mtazamo wangu Yanga hii kwanza nianzie makundi, nianzie hii kombe dogo. Yanga akifika robo finali anaichungulia. Na nakwambia kabisa uhakika kwamba huyu mtoto ameshaonesha mwaka jana alicheza finali watu wakiwa wamemdharau. Wewe unaenda kukutana na nani? Tulikuwa na TP Mazembe ambao sasa hivi anaonekana bora, tulimpiga ndani nje. Watu wakamuona Mazembe ni mzembe, hayupo, lakini sasa hivi ndio huyu amewasha moto. Tukaja tukakutana, tukamwomba River aje aliyotutoaga kwenye ile kundi, narudi nyuma kidogo, tukamtoa River. Akaja Marumo ambaye yuko ameshuka daraja kule. Alikuwa anaonekana moto kipindi kile kwenye shirikisho. Marumo tukamtoa. Mwisho tukaingia finali tukatolewa kikanuni, hatujachukua ile kombe kikanuni. Lakini Mwarabu alikuwa anasali kwao. Hii Yanga naye imeingia huku. Hii Yanga ya moto. Maombi yetu yalikuwa tukutane na hii timu bora. Maana si kila timu tukiifunga Yanga inaonekana timu tunaifunga dhaifu. Kama vile tulivyoifunga Mazembe ikaonekana nani? Tumempiga Ubolzadi yule akaonekana ni timu mbovu, akaonekana siji Mwarabu wa Pemba yule. Unaona? Kwa hiyo kila timu tunakutana naye sisi inaonekana dhaifu. Sasa naamini watani wangu wanaona timu ambayo ni ya tatu sasa kwa ubora, Mamelodi, na tena iko kwenye on fire, ilishachukua ikombe lile la marangirangi. Kwa hiyo tunakutana na timu bora. Sasa kuonesha na sisi ni bora, tunaenda kumtoa Mamelodi hapa hapa kwetu, na
Moja ya tetesi ambazo sasa hivi ziko kwenye headlines ni kwamba Pacome Zouzoua yao wana asilimia 50 ukimuunganisha na Dr. Khalid Aucho bado hawajapona. Ikitokea wamekosekana katika mchezo huo, ni pigo kiasi gani kwa wanayanga?
tutaathirika kwa 20% tu. Lakini tulishaonaga, tulienda kule bila Khalid Aucho tukafanya vitu, tulienda bila Diarra tukafanya vitu, na wachezaji unajua pia ukiangalia kwa undani zaidi sisi ambao tuko ndani ya chungu wamejivunja. Ile mechi ya Azam tuliona tuwapumzishe, maana yake Azam ni watu ambao wanaonekana walikuwa wamekamia, wanacheza pira lao sasa hivi pira gwaride. Maana yake tulikuwa tunachukua kumbukumbu, Azam ilishacheza na Simba wakati Simba ina mchezo muhimu, Bocco akaumia, wakapata mali. Kuna kipindi ilishacheza na mara nyingine Simba ikienda kwenye mchezo ya kimataifa kama hii, Shomari Kapombe akakaeda.
Na sisi tulivyo nani kule tukaona Pacome anaweza katuletea shida. Ndio maana siku ile hatukutumia nguvu kubwa, tulitunza energy. Kwa hiyo atakavyo Pacome utamuona anacheza, yao yao utamuona anacheza. Hii mechi ni muhimu. Hii ni 50% ya kwako. Kwa hiyo 50% inawezekana akacheza. Na ingekuwa ni muhimu, Pacome sio kwamba siku ameshindwa kwenda, angewekwa hata ile ganzi angecheza tu mpaka kumalizia kama mechi ilikuwa ni muhimu. Kwa hiyo kwa sababu ile mechi sisi ilikuwa ni muhimu kwenye ligi, lakini sio muhimu sana kama hii tunaiendea. Kwa hivyo wala usitie shaka, sisi tumejipanga vizuri na mashabiki wote sisi tumejipanga vizuri. Yaani tumejipanga vizuri. Ukisikia tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kuanzia tawi letu hili hapa la Karume sokoni, kwenda kwenye matawi ya Ilala, kwenda kwenye matawi ya Dar es Salaam, kwenda kwenye matawi ya nchi nzima. Yanga wamejipanga vizuri na hii mechi. Yaani sio kama watu wanavyotuzania. Unajua kwa sababu gani? Unaona watu wa Simba Mungu amewajalia maneno. Amewajalia maneno na wenyewe ndio maana wanajiita wa form 4, wamejaliwa maneno. Lakini sisi kwenye pichi tunaonekana na maneno yetu ni machache. Kwa hivyo ninavyokuambia sisi kuingia nusu ndio nani yetu, ndio inaonekana Yanga hapa ikishaingia kwenye robo mchezo wa nusu na fainali, sisi ndio tunajua Simba waje kujifunza kwetu.
Lakini mnyama anajivunia kukutana na Al Ahly kwamba anamjua zaidi.
Ni kweli anamjua. Kumjua mtu sio kwamba ndio umekuwa umefanikiwa. Mnyama ameshakutana naye, wewe amekutana juzi 2-2, 2-1 akatolewa kikanuni, akaondoka kama alivyomtoa yule mjamaa wa Zambia. Unaona, 2-2 kwao, 1-1 hapa, yeye akatoka kwa sababu amemshinda kikanuni. Kwa hivyo mnyama kwenye mambo ya fainali huyu Al Ahly sio nani. Yeye tu atumie mbinu zake nyingine, sio kwamba anamjua. Acheze mpira kwa kujituma ili amtoe Al Ahly.
Kwani uamini kwamba kuwa na Pama Jobe pale Saido hawezi kuipa Simba matokeo?
Sio kwamba bana huyu Jobe bado mimi sijaona uwezo ambao wale wa Al Ahly wanao. Sijaona uwezo ukichukua mmoja mmoja na Al Ahly. Yaani kabisa unaona kabisa Simba hayupo. Lakini hii tumesema kwa sababu ni nguvu ya kitaifa. Na mimi nirudie tena kwa sababu wamesema tuweke uzalendo kwanza. Ni nguvu ya kitaifa kwamba sisi timu kama timu yenyewe pamoja na serikali yetu inatamani kwamba tuonyeshe historia nyingine. Tumeshatengeneza historia ya timu mbili za Tanzania kuingia robo. Tunataka kutengeneza historia nyingine ya hizi timu sasa kuingia nusu. Ni kama vile mtoto anapomaliza form 6 amefaulu, unaona serikali naye inasema sasa huyu mtoto kweli baba kajitahidi kule. Tumpe mkopo aende asome hivi nani aende kwenye kazi. Sasa hapa ulipofikia serikali ndio imeonekana yenyewe ikutie nguvu, upewa mkopo ili ufike kwenye chuo kikuu chako, maana yake huku ni kama chuo kikuu.
Kwa kumalizia, tumalizie na swala la waziri wa michezo. Unaungana naye kwa kusema kwamba Mamelodi atapocheza na Yanga basi watu wavalie jezi za Yanga ama nguo za kawaida, na Simba atapocheza na Al Ahly wavalie jezi za Simba ama jezi za kawaida, lakini si jezi za Mamelodi. Unaungana na kauli hiyo?
Mimi naungana 100%. Kwanza naungana naye kwa vipi? Sisi watu wa dini tunaambiwa mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Kama mamlaka imetamka, wale wanaongozwa na Mungu. Kwa hivyo hii sio kitu cha kawaida, nirudie kusema kwa Watanzania wananisikiliza na wanayefuatilia kipindi hichi, haya mambo si ya kawaida sisi kuingiza timu mbili kwenye hii nafasi, hatujaifika. Alikuwa anafikaga Simba tu ndo alikuwa na uzoefu wake, sasa tumeweka na Yanga. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza. Sasa kwa sababu ni kitu kigeni, watu waliopewa mamlaka nao wanaweka nguvu kuonesha kwamba hili jambo si la kawaida, tusilichukulie mzaha. Ndio maana amesema japokuwa Simba watu wa Simba wanatamani Yanga wasiingie, lakini sisi watu wa Yanga tunatamani Simba aingie, ili maana yake sisi ni afadhali hata sisi tusiingie waingie Simba. Maana yake wasipoingia hapo watatumana. Kuna kipindi walifungwa tu pale walitaka kumtoa Mangungu. Kwa hivyo hili mimi naungana na serikali moja kwa moja kwamba hivi inaonesha uzalendo gani na wenyewe wameweka kwamba hivi wote kwa pamoja tuunganishe nguvu kwenye hili swala. Maana yake si swala tu la kwamba linaenda kumfaidisha Simba au Yanga. Hili swala hoteli zetu zinaenda kujaa ujue. Tunaenda kutangaza nchi kimataifa. Na hamna sehemu nzuri ambayo unaweza ukatangaza vitu vyako kama au utalii au nchi ilivyo kama kwenye mpira. Na ndio maana unaona hata Wizara ya Utalii kuna kipindi iliingiza kwenye mpira fungu ili itangaze utalii. Unaona? Kwa hiyo hapa hii vitendo tu vya nchi mbili, kila nchi kwenye bara la Afrika na duniani wanaanza kufuatilia Tanzania. Kwa hiyo ule uzalendo utakaoonyesha kweli wote siku hiyo tumevaa njano au nyekundu tupu, inaonyesha ni jinsi gani. Na ndio maana tunawasifu Waarabu wanavyoingia kushangilia wanakuaga na kama nguvu moja. Sasa na sisi tunaanza huo mwenendo kwa sababu timu zetu zimeanza kutuonesha njia kwamba zinaweza kufika hapa. Sasa ili kuonesha kwamba zinaweza kufika hapa, lazima sisi wachezaji namba 12 ambao ni mashabiki tuoneshe kwa kuvaa sare zao, kwa kuwashangilia. Kwa hivyo tunaweka ule uzalendo. Kwa hiyo hii serikali yetu imeona hilo, ndio maana wakasema jamani asivae. Sasa kwa sababu imeshakuwa sheria, Naomba mtu asivae, nami naungana tena na serikali kwamba watu wasivae, wasisapoti nchi nyingine wakati wewe nchi yako hujaisupport. Wewe unawezaje kusifia mke wa jirani yako wakati wa kwako umsifii? Eti mafani ni nani yuko hivi yuko hivi. Wewe mlishe mke wako, utamuona kama hajang'aa kama yule. Kwa hivyo lazima tuisifie cha kwetu kwanza.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV. Pengine hujapata nafasi ya kusikia mengi sana, lakini haujachelewa. Fungua YouTube channel yako ya Manara TV ili uweze kusikia ni nini hasa kimeongelewa kuelekea katika